Je, wewe ni mzazi ambaye unatafuta vitabu bora kwa ajili ya mtoto wako ili aweze kupata elimu iliyokuwa bora? Basi jibu ni FL Super Stationery and Books. Hawa ni wauzaji wa vitabu vya jumla na rejareja, lakini pia wana vitabu vya advance na vifaa vyote vya shule. Kuna makompas, peni, rula. FL Super Stationery and Books wanakusafirishia vitabu popote pale ulipo na bei ni sawa na bure. Wanapatikana katika mtaa wa Kariakoo Agrey na Ndanda, lakini pia wanapatikana Chanika Magengeni. Hawa si wengine ni FL Super Stationery and Books. Wasiliana nao kupitia nambari za simu 0718434220, 0718434220. Kwa elimu bora juu ya mtoto wako, basi jibu ni FNL Super Stationery and Books. Hawa ni wauzaji wa vitabu.
Vile nilikuwa nakuja kwako. Kwani unajifanya kama unijui?
Acha kujitoa akili nakwambia wewe. Ukitaka mpumbavu sawa nakwambia wewe. Sawa. Najua mambo yote unayofanya mimi najua wewe. Majuzi nimeona mapicha yako kama umekaa na mwanaume wako zamani na kama mnashikana sijui na hajitaki wewe.
Mimi kweli?
Sasa wewe mimi sikujui nakufananisha. Mimi sikujui wewe. Eh? Haijatosha bado. Kwa macho yangu nakwambia nimekuona mwenyewe nashuhudia kabisa kule kutoka guest hiyo nyumba. Wewe Dar es Salaam wewe ni mgeni. Eh? Dar es Salaam wewe ni mgeni wewe. Unaenda nyumba za wageni kufanya nini? Wewe kama unataka kufanya mapenzi na jamaa lako wewe. Eh? Wewe usifanye mimi mpumbavu nakwambia. Sasa kuanzia sasa hivi ninavyozungumza mimi sitaki kabisa chobo na wewe. Kamba na ukiniona mimi kamba najua kabisa kama kituo cha
Sabla mama.
Sabla amefanyaje?
Sabla ananikimbiza mama.
Anakukimbiza kwa nini?
Sijui.
Sasa hujui mtu anakukimbiza, hujui sababu?
Sabla ananikimbiza mama. Sijui.
Ila mtu atoke tu kwa kukimbiza bila sababu yoyote?
Sijui mama.
Ah, nyewe mnanificha eh? Nyewe mnanificha mimi eh? Nyewe mtakuwa mna sababu nyinyi.
Hamna mama.
Sasa atakukimbizaje mtu hujui? Yuko wapi?
Sijui mama. Ananikimbiza.
Ndio mama.
Mimi nimekuita hapa nikwambie. Kwa nini mmeamua kujenga uadui wewe na rafiki? Tatizo ni nini? Hivi hamuoni kama ni matatizo haya? Sasa mimi nawaomba wewe na mwenzio tukae tuyamalize haya matatizo. Sio vizuri. Nyinyi ni marafiki, kwa nini mlumbane? Halafu sasa sikiliza Sabrina, hasira ni hasara.
Sihitaji vikao mama, mpaka nitimize azma yangu.
Mpaka utimize azma yako. Kwa kuwa umeamua hivyo mwanangu, sawa. Mimi nawaacha kama kwa kuwa mmeamua kunificha. Ikiwa mimi ni jirani yenu, mnanijua kabisa sipendi malumbano, sipendi matatizo. Najitahidi wanangu niwaulize ni kitu gani kinachofanya mnanificha. Sasa mnataka niwafanyie sasa? Ikiwa nyinyi sasa hivi hapo mmeshakuwa watu wazima, sio watoto wadogo tena. Nawabembeleza, nafanya nini? Yaani mnaona kama nawalazimisha vile. Kwa nini mnaamua kufanya hivi? Kwa nini mnaamua kunificha?
Nimekusikia mama, lakini mama, mimi na Sabra hatuna shida yoyote, na kama kungekuwa na tatizo ningesema, labda tu mwenzangu ana mambo yake mengine hakuniambia, kwa hiyo na mimi sijui shida yake ni nini, ila mimi na yeye hatuna matatizo yoyote.
Hamna matatizo yoyote.
Hakuna matatizo mama, tunafanya kama mama yetu. Kama kungekuwa na shida yoyote nini singeweza kukuficha, ningekwambia, lakini hakuna matatizo mama.
Yaani mnaamua tu kama mkikutana basi mnakimbizana. Wewe ukimkuta mwenzio mnakimbizana bila sababu yoyote, inawezekana kweli? Uanze tu kukimbizana hapa na mtu bila sababu yoyote, inawezekana?
Mama, mimi
Kuna matatizo gani?
Mwaka huu nisipoenda jela, basi mtanipeleka kaburini.
Unajua kauli zako zinanipa utata. Hebu subiri kwanza. Hebu niambie ni kitu gani kinachokusibu uko katika hiyo hali? Ni vyema ukaniambia. Huenda jambo likawa gumu kwa upande wako, lakini kwa upande wangu likawa ni rahisi. Mimi sipendi nikuone katika hiyo hali. Hebu niambie bwana. Una kitu gani?
Yakitokea usishangae, utasema nilisema baada ya kutimiza lengo langu.
Nimeitikia wito wako. Nafahamu fika au kishaniita kuna jambo.
Kuna jambo shoga yangu, ndio maana nimekuita.
Jambo gani?
Shoga yangu, nina shughuli.
Shughuli ni ya nani na inahusu nini?
Shughuli ni ya kwangu na inahusu nini, siku ikifika nitakwambia shughuli yangu.
Sawa. Natambua wewe ni rafiki yangu, unanipenda na kupenda. Lakini labda kupitia shughuli yako nataka nikusaidie nini?
Nataka unisaidie shughuli yangu kupata sare ya vijola. Maana hii shughuli ina siku tatu. Nataka unisaidie kukata kijola cha kufagia uwanja, kijola cha kuchambua mchele na kijola cha shughuli yenyewe shughuli yangu.
Sawa, haina shida, mimi nitafanya hiyo kazi, japo sijajua shughuli yenyewe inahusiana na nini.
Usijali, siku ikifika utajua shughuli inahusiana na nini.
Kwa hiyo shoga yangu, hata usiniangushe. Naomba uwaalike wote unawajua na utangazie mtaa mzima waelewe.
Hata usijali. Si unanifahamu mimi leo nilivyo kwa shughuli. Yaani kila kitu kitaenda hivi, yaani pambe tu.
Wewe nakujua hujawahi kuniangusha shoga yangu.
Na siwezi kukuangusha hata siku moja, niamini.
Basi sawa, haina shida.
Haya poa, siku yetu jimwae mwae wanawake.
Kabisa, mtaa tujue.
Haya poa.
Yaani shoga yangu maji yamekuwa shida, siku mbili anatoka, wiki nzima anatoka.
Shoga yangu, yani mimi nimeshukuru kweli yani. Yaani mimi nilivyo mvivu mwenzangu. Yaani hivi maji yalivyotoka, yaani kwangu ndo afueni.
Yaani leo tunajaza hadi kwenye vijiko.
Kwa kweli. Shoga yangu, umejiandaje na shughuli ya mimi? Yaani siku hiyo atakuwa pambe. Yaani wewe ninavyokujua na umbo lako hilo mama, tukivaa zetu kijola. Tunaingia pale kati. Tunatikisika. Mama, mtaa mzima huu watakujua ni nani. Na ulivyo mzuri hivyo, ukivaa kile kijola nilichokichagua shoga yangu, tayari.
Shughuli ya nani na inahusu nini?
Shughuli ni ya Mima. Hata yeye mwenyewe shughuli haijui kwamba inahusiana na nini. Hata mimi mwenyewe alivyonifuata akaniambia hiyo shughuli mimi sijui chochote, ila naomba unisaidie kuandaa vijola na mambo mengine. Lakini Sabra, mbona mimi unanishangaza sana? Yule ni rafiki yako wa kitambo kweli yani. Kwa nini usijue chochote? Au unataka kunichimba sana mimi nionekane mbea, si ndivyo?
Haki ya Mungu. Nakwambia sielewi chochote na hajanifahamisha chochote.
Sawa. Ya Ngoso tumwachie Ngoso.
Shughuli.
Ndio. Mwenzangu, si ya Mima?
Mima huyo huyo.
Ndio, Mima na shughuli.
Haya, niambie shughuli gani?
Yaani mimi sijui hiyo shughuli inahusu nini. Ila mimi alivyonipa maelekezo ni kwamba ana shughuli na hiyo shughuli inafanyika ndani ya siku 3. Kwa mimi hapa niandae vijola na siku hizi 3.
Yaani hiyo shughuli itakuwa siku 3.
Siku 3.
Hapo hakuna nyumba.
Pale pale kwake.
Sijapata taarifa yoyote.
Mbona taarifa eh? Hata Tijara mwenyewe ana taarifa.
Sasa mwanangu, wewe ulijuaje kwamba
Nilipita kwake pale.
ndio akakueleza naye?
Akanieleza shoga yangu. Sina taarifa kabisa kama unavyoniambia.
Ina maana hiyo shughuli wewe ndio umeambiwa na wewe ndio umeambiwa uandae kila kitu.
Usitake kujua. Weka ukijua tu kuna shughuli. Au mambo mengine tumwachie mwenyewe. Akija kunipa taarifa rasmi nitakwambia shoga yangu.
Sawa. Sisi yetu macho tunamsikilizia. Kama atakuja kutuambia sawa, kama hatakuja sawa. Lakini kuna mtu mwingine anaweza akachanganyikiwa akaja kutoa taarifa baada ya imebaki siku moja au siku mbili. Inawezekana yeye ndio hivyo ilivyokuwa.
Ni kweli.
Akija tutajumuika.
Sawa, kwa ndio hivyo. Tusubiri itakavyokuwa.
Yaani shoga yangu, mchele umepanda bei hatari. Yaani mchele huu ni bei hatari ninavyokuambia.
Sabra, shoga yangu. Unashangaa mchele. Sasa hivi maisha yamepanda bei. Sukari imepanda bei, mafuta yamepanda bei. Sijui hata tutaishije safari hii.
Tutaishi tu, inabidi tupambane na hali yetu.
Haya sawa. Sabra, mimi anaolewa. Amepata mchumba anataka kumuoa. Na ninaposikia huyo mwanaume wake ana mapenzi ya nje na ndani. Ni fundi kweli kweli na ana mapenzi moto moto. Pia Nasikia ana mapungufu yake kama binadamu, lakini amejaliwa sana kipaji cha kutambua mwanamke anahitaji nini katika mapenzi. Huyo huyo mwanaume Sabra anaposikia, ukiwa naye faragha, huchoki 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 hata kidogo. Yeah. Na tuachane na hayo yote, pia ni bingwa sana wa maneno ya mahaba. Je, wewe mwanaume unamjua?
Mimi simjui.
Sabra rafiki yangu, kwa nini usijue chochote wakati mtaa mzima huu wote wanatambua vizuri kwamba wewe yule pale ni rafiki yako? Urafiki wenu ni mkubwa na umeanza kitambo, imefika stage mpaka mnavaliana nguo zenu za ndani. Kwa nini usilijue hili? Lakini
Labda ukitaka mimi nijue. Kwani una mwanaume unajua anaitwa nani?
Huyo mwanaume simjui kwa jina, ila namjua kwa sifa zake.
Haya, tuache hayo. Na wewe unaolewa lini?
Shoga yangu wewe, nitaolewa tu muda sio mrefu. Utasikia. Afu wewe unaweza leo unaolewa lini? Na ndio yako lini shoga yangu?
Mimi tayari nina mpenzi, siku yoyote tu nitasikia shughuli.
Mapenzi yenyewe leni toka mwaka 90 mpaka leo muoni tu.
Tunachunguzana tabia.
Shoga yangu, nisuke nywele tano tu.
Za kutosha, ila mvivu.
Kichwa chenyewe hichi. Si unasuka nywele 100, mimi kwa kweli siwezi mambo hayo.
Kusuka tano tu zinakutosha.
Itakuwa afadhali kwa kweli. Hivi Mima, Sabra ni rafiki yako wa karibu. Kwa nini hujamwambia kuhusu taarifa zako za kuolewa? Au ndo unataka kumfanyia surprise? Sio yeye tu, watu wengi sana hawajui kuhusu kuolewa kwako. Alafu shoga yako Sabra siku hizi kawa mnyonge sana, sijui anaumwa na sisi wananzengo hatujui.
Sipendi ile mtu anakuja kuniharibia furaha yangu niliyotafuta kwa muda mrefu, tena kwa gharama kubwa, kwa jasho na damu. Akikosekana kwenye mboga, yeye sio tu
Shoga yangu, ni haya mambo hayanihusu, nitajua wenyewe.
Sabra. Ndio dada. Ninachokijua mimi, wewe na mdogo wangu Mima ni marafiki sana. Tena ni marafiki ambao mmeshibana. Nimesikia mna ugomvi. Tena mmefikia hatua mmekuwa ni maadui wakubwa sana. Mimi nimetoka mbali, nimekuja hapa ili kutaka kujua chanzo cha ugomvi wenu ni nini.
Hivi Sabra, Shafii ni mwanaume sahihi kwako na anakufaa?
Ndio, Shafii ni mwanaume sahihi na ananifaa. Huwezi amini, katika maisha yangu sijawahi kupata mwanaume kama Shafii.
Ana tofauti gani na hao waliopita kwako?
Shafii ni level ya mbali ya wanaume ambaye hajawahi kutokea katika maisha. Ni mwanaume ambaye hafanani na mwanaume yote kwenye sekta ya mapenzi, ya nje na ya ndani. Huwezi amini, muda mwingine nakaa najilaumu, kwa nini asingekuwa ni mwanaume wangu wa kwanza? Huenda nisingekuwa na idadi kubwa ya wanaume niliokuwa nao. Shafii ana sifa nyingi tukiwa faragha. Kwanza huanza kwa majina matatu mazuri kati ya mengi. Huniita my love wangu, malkia wangu, chakudeka wangu. Hapo sasa naona niko tayari, naanza kuniuliza sasa, tuanze njia ipi unaiona sahihi mpenzi wangu? Tuanze ya vumbi au ya lami? Mimi nikamwambia sheria kwako mpenzi wangu, ulionayo inafaa, ni sahihi kwangu. Uanze kwa kucheka na mimi nacheka.
Tukiwa faragha, Shafi sio mvivu. Kwanza huanza na kuniandaa na kunichekesha na kunipa maneno matamu ambayo mengine hata hayatamkiki kwa herufi. Na kwanza huanza kwa kunijali mimi, kwa kuniandaa mpaka niridhike mimi, ndo anapata yeye. Ikiwa wanaume wengine hawafanyi hivyo, nampenda sana Shafi sana kutoka moyoni mwangu.
Hongera yake shemeji kwa kuwafunza.
Na hivyo nampenda sana, yani haitatokea kama nitakuja kumwacha katika maisha yangu. Yaani hata akiniacha nipo tayari kufanya lolote katika maisha yangu. Nakwambia ukweli,
Kwa hiyo unamwamini kiasi hicho kweli Shafi?
namwamini sana kama nilivyokuambia, na ninampenda na siwezi kumwacha. Ndio hivyo.
Shem, unajua kuna vitu unafanyiwa kiukweli mimi vinaniuma na siwezi kuvumilia.
Vitu gani sasa hivi unavyozungumza? Mimi mbona sijui sasa vitu gani ambavyo wewe ukiviona mimi vinakuumiza moyo wako. Sasa ndio uniambie kitu gani?
Hivi Shem, labda nikuulize tu kwa mfano. Unasikia mpenzi wako amerudiana na mpenzi wake yule wa zamani. Hivi wewe utajisikiaje?
Wewe, nigundua kabisa kwa mtu anaingilia penzi langu mimi nakata kichwa kabisa. Kanyaga na ubongo toa toa kila kitu kabisa. Mimi nakwambia mimi napenda sana mwanamke wangu, wewe sitaki kabisa afanye upumbavu. Yaani niache mimi kwa mwanaume bwana wake wa zamani. Wewe,
Basi sasa nikwambie Shem. Sabra amerudiana na yule bwana wake wa zamani.
Unasemaje?
Na ninavyokuambia sasa hivi mapenzi ni moto moto.
Wewe usiniambie wewe, haiwezekani kabisa. Sabra huyu Sabra ni mpenzi wangu, apate bwana lingine. Huyu Sabra ni mimi mpenzi wangu mimi.
Shem, sio mtu mwingine, yani ni yule mpenzi wake wa zamani ndio amerudiana. Ndio maana mimi nakaa najiuliza, au Shem wewe haumrizishi mkiwa faragha? Au kuna shida gani?
Mimi nakwambia yule mwanamke namridhisha vya kutosha kabisa. Anitaka masimu, akitaka maviatu namnunulia mimi, akitaka manguo nanunua, akitaka chochote anachokitaka yule mwanamke mimi nampa mimi. Hata kitu gani ambacho mpaka familia yake mimi nailisha mimi yule. Hata kitu gani ambacho anasema kwamba itaridhisha mimi kitu gani?
Shem, simaanishi hivyo. Namaanisha ukiwa faragha haumrizishi.
Tuheshimiane sasa hapo, nakwambia uje pole pole hapo, uje kwa step sasa. Naona unataka kunipanda kichwani, si ndio? Unataka mambo ya faragha wewe na kusema mambo ya faragha. Unataka kunipanda kichwani sasa, si ndio? Unataka kunipanda kimoyo moyo. Hebu jishikilie wewe, wewe unaongea maneno gani? Mimi faragha unajua unajua ninavyompaka mimi kitu wewe au unaongea ongea tu. Unaongea nini bwana?
Basi nisikize Shem, nikwambie. Wewe cha kufanya, fuatilia, chunguza, ujue ukweli uko wapi.
Kwa yaani
Ili jambo dada, sikutaka kumtaarifu mtu yoyote. Nilitaka ili jambo lifike mahakamani. Endapo ningeshakuwa nimeshamuua Mima muda huu.
Ha. Mmefikia huko?
Ndio dada. Mdogo wako amenichukulia mimi kipenzi changu. Kweli rafiki yangu ambaye ninamwamini. Huyo ni rafiki yangu kweli, unavyoona kuna urafiki hapo.
Amekuchukulia kipenzi chako?
Ndio dada.
Wewe hizo habari umezipata wapi?
Nimezipata kwa mtu ambaye alimpa amfanyie kazi, aligombanisha mimi na kipenzi changu.
Tatizo nini?
Huwezi amini. Shafi ameniacha.
Shafi kuacha. Lakini mimi sioni sababu ya kulia wakati kikulacho kinguoni mwako.
Unamaanisha nini?
Namaanisha kwamba mchawi wako wewe ni mtu wako karibu.
Mama ndo anafanya haya mambo yote. Na mimi nilishakwambia tangu siku kwamba mchawi wako yupo karibu na wewe.
Kwa nini iwe hivyo?
Nasema kwa sababu najua kinachoendelea.
Nakupa hii pesa, nataka unifanyie kazi yangu, ila itakapokamilika nitakuongezea, lakini unatakiwa uwe msiri sana, usiwe mlopokaji.
Sawa, naona umenipatia pesa, lakini mpaka sasa sijajua ni kazi gani natakiwa kuifanya.
Nataka uwe karibu sana na Sabra, na uwe unamshawishi muwe mnaenda sehemu mbalimbali. Nataka muwe mnapiga picha ambazo mko kwenye maabara, maana hizo picha ndio kazi yenyewe, na hizo picha ndio nazihitaji.
Sawa, nimekuelewa, lakini kwa nini umehisi mimi ndio naweza kuifanya?
Nakuamini na ndio maana nimekupa hiyo kazi.
Wakati unaongea hivyo mwanangu, umenikumbusha kitu kimoja. Kuna mchongo mwanangu mimi nimepewa. Umeona? Kuna demu mmoja anaitwa Mima. Siku moja nimekaa one time nashangaa simu inaingia, oya njoo kuna mchongo na mimi nataka kuongea na wewe, si nimeenda. Nafika pale sasa mchongo wenyewe mwanangu anaanza kunipanga. Kuna demu mimi anahitaji nikapige naye picha. Anaitwa Tijara. Picha fulani hivi anataka picha za kimahaba sijui nini na nini. Sasa huo mchongo mimi unaniumiza kichwa. Nashindwa kuelewa na nia gani kwa sababu haiwezekani tu mtu ametoka huko alipotoka anakuja na kuambia ukapiga picha na mtu. Sasa sijui mwanangu huwa ananishauri vipi. Inawezekana nikapiga picha afu ikawa niosha.
Kwa mwanangu nataka mimi nikupe wazo.
Mimi nataka unishauri.
Wazo hili. Sasa sikia nikwambie, nakupa wazo hilo. Sasa baada ya hili nakupa hilo. Ushanielewa mzee baba? Umelipo hujalipo?
Sawa wewe. Oh, mwanangu ako na tamaa kweli ya hela yani. Inawezekana sawa, yule demu kweli ananilipa. Amenitangulizia kama 400 hivi. Alafu ameniambia baada ya kumaliza kazi kuna kama 110 hivi, jumla inakuwa 150. Lakini mimi kinachoniumiza au kinachonifanya mimi niwaze, unaweza ukapiga picha na mtu alafu huwezi kujua na nia gani. Umeona? Watu tunaona watu wengine wanatekwa, wanapelekwa kwenda kufanyiwa vitu, wanachukuliwa na watu wasiojulikana kwenda kufanyiwa mambo ya ajabu kwa mishemishe kama hizi. Kwa hiyo mwanangu, mimi nina wasiwasi, ndio maana nimehitaji unishauri. Wewe mwanangu nakubali, najua huwezi kunishauri fyongo.
Mwanangu, mchongo wako 5G. Sio 4G, huo ni 5G baba. Nakwambia watu wasema maisha magumu, maisha magumu, maisha magumu. Mwamba, ani haya mambo yani ndio maisha sio magumu kabisa. Na hapo kazi naona ile, yani kama nataka kuongeza bei za mafuta, si michele, kile kitu kipande bei, nauli zipande bei, mimi naona ongeze tu. Mambo yenyewe kama hivyo, kazi yenyewe kama hizo zinakuja hizo. Ah, wangu maisha marahisi mwanangu. Sio nikwambie sasa nikupange mwanangu. Kuna watu wanapewa sekta ngumu sana kwenye maisha. Kuna watu wanapewa kazi ngumu. Mtu anapewa kazi akatoe mtu roho. Umeona? Mtu anapewa kazi aende benki, akashindane na watu vidari. Umeona? Watu wanapewa kazi wanapewa mafuta, watafuta watu wapake mafuta. Lakini wewe kazi rahisi kupigwa picha tu mwanangu. Yaani hiyo kazi mwanangu, hiyo imeisha. Mimi nakupa idea hiyo moja. Hapo kitu cha msingi, mimi namtafuta mtoto mmoja yule anaitwa Mwanza Boy. Ana kamera yake ile BF7 ile Nikon ile. Tunafanya mpango anikodishie, hapo tafuta lenzi kwa Manchoba ile lenzi ya mstari mweupe na mweusi ile lenzi ya zebra ile. Mimi kazi yangu na kwa hiyo moja, unanicall, "Oa Terminator, Terminator, niko mwanangu, niko hapa Slipway au niko Masha Club au nipo Small Planet au nipo Beach Kidimbwi, nipo single na enjoy." Unajua ile mimi shida yangu na kwa na chukua kamera, kwa mwanangu, poa poa, nimekuelewa, mimi nakuja hapo mwanangu. Unajua nasimama nafasi ya Terminator photographer sasa mwanangu. Na kaza mbali. Yaani kama niko uwanja wa Taifa tupo Kariakoo mwanangu. Napiga misiba tu. Kacha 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 kacha. Ukikaza hivi mtoto amekubusu. Kacha mtoto kacha kacha. Ai mambo kacha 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 kacha. Sasa cha msingi mwanangu nipe 5,000. 5,000 iwe advance nikampe nani? Mwanza Boy anipe kamera yake. Alafu shughuli ile 5,000 hiyo ya robaki hiyo tunajua tunafanyaje mwanangu. Hebu fanya mpango 5,000 kwanza.
Wewe mwanangu sasa unaanza kuleta tamaa kwenye lango.
Wewe mwanangu unapenda unakuwa na tamaa unaniliu. Hela hii hapa hii. Lakini tunakubaliana katika huu mchongo hela ikiingia nyingine wewe haikuhusu.
Yaani hela ulivyotoa nilivyokuwa naitamani kama vile yeye anaenda kuilamini biliani hivi. Kumbe hela yenyewe naenda kumpa mtoto mdogo tu Mwanza boy anakaa Sengerema. Kumbe hela yenyewe nijua ya kwangu, kumbe hela yenyewe nakodisha kamera. Nitoka hapo ule Manchoba sasa nikimpata kwenye lens nampa sound. Naambia Manchoba, wewe unapenda mademu? Hii picha na kumpiga demu. Kwa hiyo demu nikishampiga picha, naambia hii kamera sio yangu, hii lens sio yangu, lens ya Manchoba. Manchoba anapenda mademu, anapenda mademu.
Huo ni ushahidi wangu wa kwanza. Na huyo ndio bwana wake Sabla wa zamani. Unaona? Huyo ndio mume wake Sabla wa zamani. Ila yeye hakujui kama wewe ni mume wake Sabla. Sasa sitaki upanic. Nimekuita hapa, naomba uwe mkubwa, maana sihitaji ugomvi usiokuwa na maana. Unielewa? Na kesho nitafute, nitakuonyesha uchafu mwingine anaofanya Sabla.
Na rafiki wa karibu ndio anaweza kuja kuwa adui mkubwa sana katika maisha yako. Naongea haya kwa sababu mimi nimesoma kupitia vitabu, lakini pia vile vile nimethibitisha kupitia wazee na wahenga. Na hata hivyo kwa sasa nayathibitisha haya kwa sababu yananitokea hata mimi.
Mbona misemo mingi? Niambie kuna nini?
Shida kubwa hasa ni mimi.
Neema?
Yeah. Mimi rafiki yako mimi alinitafuta. Aliniambia kuna jambo nahitaji kuongea na wewe, lakini baada ya kukutana naye akaniambia kuna kazi anahitaji kunipatia. Umeona? Lakini lengo la hiyo kazi, lengo kubwa ni mimi niwagombanishe baina yako wewe na mpenzi wako ambaye unampenda sana. Umeona? Sasa hiyo ndio kazi kubwa ambayo alihitaji mimi nifanye.
Neema rafiki yangu? Na ni kwa nini ufanye jambo kama hili?
Lengo kubwa la yeye kufanya hivyo ni kwa sababu tu alikuwa anamhitaji kimahusiano mpenzi wako Shafii. Na kwa njia nyingine naweza nikasema kwamba alikuwa anamtaka awe mpenzi wake.
Hebu kuwa serious. Unanithibitishiaje hili jambo ni kweli?
Yeah, mimi nina uhakika tena 100% kabisa. Na kweli mimi nakuthibitishia hilo kwa sababu mimi ndiye niliyefanya hiyo kazi.
Si nikwambia nitakuonyesha ushahidi mwingine. Sasa gesti yenyewe ile pale wanakujaga kila siku, subiri watatoka utaona.
Hapo kwanza sikia basi sasa. Wewe mtoto uliponitoa umeleta mpaka hapa sasa hamna yoyote mtu anayetoka. Mimi mambo yangu ya kufanya mengi sana msingi.
Nimekwambia subiri utaona mpaka sasa hivi.
Acha kunipanga bana wewe.
Subiri, subiri.
Na mtu gani ambaye?
Nenda feri pale, kuna samaki wengi baharini wanahitaji watumie pesa za Tanzania. Tupa baharini zile pesa, zitupe zote rafiki yangu. Bakhresa nimemwazima juzi milioni 2, kafilisika na hela sasa hivi. Mama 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 mama. Ngoja kwanza nitakupigia mwanangu. Hebu ngoja mama, alijambulisha kuwa kubwa mama yangu. Ngoja sasa nakupigia ndugu yangu. Iwe usinitumie kwenye namba hii. Usinitumie kwenye namba hii.
Niambie mwanangu.
Kama kawa ndugu yangu vipi?
Safi tu. Mwanangu bado nilipokukuta. Kwanza sijategemea kama nitakukuta. Sikia nikwambie kitu kimoja mshikaji wangu. Unakumbuka kuna mchongo fulani hivi nilikuja kuongea naye kuhusiana na issue ya kupiga piga picha ya nini? Da, mchongo wangu umekuwa mchongo wangu. Yaani mieusho kishenzi. Alafu ukitaka kuona kama mieusho, nilikufuata mwanangu nikakuamini, nikajua una akili. Kumbe wewe mwenyewe pumba vile vile, nimeenda kunishauri mambo ya kijingajinga, tumeenda kufanya mambo tu ya kuachanisha wapenzi wa watu. Mwanangu umezingua sana. Na sikujua kama watu wafupi mna akili fupi kama jinsi wenyewe jinsi mlivyo.
Respect ndogo mwanangu. Respect unashusha. Baba, watu wafupi tuzarau. Mimi mfupi. Mimi nacho bwana ni mfupi sasa. Mimi mfupi. Wewe sikia ndugu yangu, umekuja umeleta mchongo, nimekushauri. Umeona? Tumepiga picha kali tu zile pale. Picha za kisasa. Picha za mbao zile. Umeona? Umetuma picha ndugu yangu. Kwani shida iko wapi? Eh? Kwani mapenzi yanakuhusu vipi? Eh? Kwani mapenzi ya kwako ya kwao? Eh?
Mimi hanihusu, lakini kilichotokea sio kwa sababu yule mwanamke ana hatia yoyote. Alafu tumeenda kuachanisha watu ambao walikuwa wanapendana. Siku nyingine mwanangu usije ukanishauri mambo ya kijingajinga kama hiyo. Tena nilikuwa nakuona una akili afu kumbe bogus kabisa.
Mama, subiri, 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 makati subiri. Masai subiri. Bangi zangu nimevuta. Kish, kish, kish. Wewe mwanangu unamtukana blaza. Oh bro, respect umeshusha mwanangu. Sikia nikwambie mwanangu. Pigo unazoleta mimi sifagilii mwanangu. Hapa nilipo mimi pigo hizo za kike sizipendi. Ushanielewa? Wewe umekuja na mchongo, mchongo wako nimeuweka vizuri, nimeusaini na mchongo umefanikiwa. Kuna watu wanapewa kazi ngumu sana. Mtu apewa mtu kisu, apewa panga, apewa bunduki. Bwana kaniletee roho, kaniletee pua, kaniletee sikio, juu kaniletee sijui ndevu, nywele, mtu kaniletee kichwa, kichwa kije kizima, kichwa kio kinaongea, Wewe umepewa kazi ndogo tu, tukampiga mtu picha, utumie picha, unaona picha ile kubwa, unaweza unalalamika, unalia rafiki yangu. Hii kwa Mario mwanangu, au sababu una vinywele vinywele unajikuta kama Aslay, au kutakusa mwanangu wewe mtoto mweupe, waje na mweupe, wewe bomu tu mwanangu. Kia kwambia. Oh, baba respect ushashusha. Ushaelewa? Hapa mwanangu kwangu napokuambia maisha yamenichanganya, ushaelewa? Maisha magumu baba. Mafuta yamepanda bei baba. Sukari baba kilo moja mia ngapi huko? Oh baba, usinichanganye nakwambia. Kila kitu msielewi mama. Wasikie kwambia. Ulikotoka huko mwanangu. Ulikuwa unaenda huku au ulikuwa unaenda huku?
Mbona kufuata wewe?
Ulikuwa unanifuata mimi baba? Basi njoo ndani baba, nina mafuta. Njoo, welcome, welcome. Njoo, njoo ndani. Twende.
Sikia sasa. Mazoea na mimi achana nayo.
Alafu sikia mwanangu. Yaani kuanzia leo hapo usikanyage. Hata hizo pigo zako unaikalia unajikuta Slay, unajikuta Dead Music. Hapo unachukua mimi janjaro. Oh, sikia jikatae. Chimba baba. Chimba baba. Oh, sikia. Na miezi hiyo, na miezi minne baba. Simjui mwanamke, sijui sabuni baba. Na mafuta badumu dumu nzima baba. Toka, toka tembea na jicho tu. Toka, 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 toka.
Shafi mpenzi wangu, mbona unijui vile? Nilikuwa nakuja kwako. Kwani unajifanya kama unijui?
Acha kujitoa akili nakwambia wewe. Ukitaka mpumbavu sawa nakwambia wewe. Sawa. Mimi najua mambo yote unayofanya mimi najua wewe. Majuzi nimeona mapicha yako umekaa na mwanaume wako zamani na kama mnashikana shikana sijui na hajitaki wewe.
Mimi kweli?
Sasa wewe mimi sikujui nakufananisha. Mimi sikujui wewe. Eh? Haijatosha bado. Kwa macho yangu nakwambia nimekuona mwenye nashuhudia kabisa kule kutoka guest hiyo nyumba. Wewe Dar es Salaam wewe ni mgeni. Eh? Dar es Salaam wewe ni mgeni wewe. Unaenda nyumba za wageni kufanya nini? Wewe kama unataka kufanya mapenzi na jamaa lako wewe. Eh? Wewe usifanye mimi mpumbavu nakwambia. Sasa kuanzia sasa hivi ninavyozungumza mimi sitaki kabisa chobo na kamba na ukiniona mimi kamba hiyo kabisa kama kituo cha polisi wewe mpumbavu wewe.
Mpenzi wangu usifanye hivyo. Usifanye hivyo please. Tumetoka mbali. Tumetoka mbali sana. Mwenzio nakupenda.
Wewe unanipenda mimi wewe? Wewe sasa acha mimi chobo mpumbavu wewe.
Utaniacha njia panda.
Tunazuia mimi mpenzi wako wewe. Wewe uliziki nakwambia. Mimi nakupa mahela yangu makubwa kila kitu mimi nakupa mwanamke wewe. Eh?
Wewe naomba kunifanyia hivi.
Kila kitu nakupa mimi wewe. Mimi napambana makazi magumu huko mtaani nakwambia kwa ajili yako wewe. Ukitaka kuvaa mimi nakupa mahela yangu. Ukitaka siku na maskani nakupa mahela mimi. Alafu bado haitoshi kwenda kunitalisha mimi. Wewe uniheshimu mimi wewe. Unaona kutembea na majamaa zako yale. Eh? Majamaa mwenye marefu ndio unayapenda wewe, si ndio? Sasa nakwambia hivi, kuanzia vinavyozungumza sitaki kabisa chobo na usinijue kabisa kama una mpenzi Shafi wewe. Wewe mpumbavu nini wewe? Tena ukome nakwambia wewe. Mjinga mmoja.
Mpenzi wangu usifanye.
Mimi alikuwa anamhitaji Shafii ni rafiki yake tena muda mrefu tu, na yeye alinitumia mimi niweze kufanya hilo jambo. Hata siku ile ambayo nilikwambia nisindikize guest, hakukuwa na maana sana mimi na yeye kwenda, lakini tulienda kwa sababu tu tuweze kumuonesha Shafii na Shafii aamini kwamba mimi na yeye tuna mahusiano, lakini hakukuwa na kitu chochote cha kunifanya mimi na yeye. Na yote hayo yamesababisha ni rafiki yako. Kwa mimi sioni sababu ya kuendelea kuumia wakati kikulacho kinguoni mwako. Kuwa sawa sawa.
Pole sana. Hebu subiri. Mimi nipo kwa Mima hapa. Mimi mko wapi? Basi njooni hapa na wasubiri mara moja. Haya, msichelewe basi. Haya, sawa.
Habari zenu? Safi.
Karibuni.
Asante bwana.
Dada, simu yako imenistua sana. Nimekuja kusikiliza wito wako.
Sabra,
Ndio dada.
leo nimekuja kurudishia mpenzi wako.
Mpenzi wangu?
Ndio.
Simtaki mwanaume. Tena simhitaji katika maisha yangu. Ameamua kunidhalilisha mimi na kutembea na rafiki yangu. Simhitaji dada.
Humhitaji?
Ndio, simhitaji.
Kwa nini humhitaji?
Ametembea na rafiki yangu mimi. Simhitaji, amenidhalilisha sana. Tena sana.
Sabra, haiko hivyo kama unavyofikiria. Mimi siwezi kutembea na shemeji yangu. Shemeji, mimi nahitaji tumchezee mchezo Sabra.
Sasa mimi sijakuelewa bado, sijakupata bado vizuri hapo. Mimi tumchezee mchezo gani sasa? Kuna michezo aina nyingi, kuna michezo yale ya mavituku, sio mavituku yale unajua, kuna michezo yale masingeli yale wanacheza wale majamaa wa hunywa wale. Na kuna michezo mingine wanakwambia hata maseben yale. Sasa hayo maseben ndio kiboko hatari hao sasa. Chagua tupige mchezo gani hapo?
Acha utani bwana, sio hivyo. Nahitaji ufanye kuwa unanipenda sana mimi. Na watoto wote wa karibu wajue wanitolea barua wanahitaji kunioa. Na chingine nahitaji kwamba hizi taarifa zimfikie Sabra ili nijue atafanya nini.
Ah we. Hayo majaribu sasa hayo. Yaani umeongea vizuri mwanzo hapa huko unataka kwenda kuniharibia mipango yangu. Unataka kwenda kunichomesha mimi wewe, si ndio? Yaani mimi kabisa nifanye kupenda kabisa wewe, yaani tunakaa hivi pamoja, tunakaa mimi na wewe katika hali ya mapenzi, si ndio? Eti kwa sababu hicho kitu kibaya sana mimi siwezi kufanya. Na sababu yake kubwa inakuwa nini sasa? Sababu ni nini mpaka tufanye mambo kama
Kuna kitu ambacho mwanamke wako anacho na hicho kitu ni kibaya sana, ila ikifika siku ya mwisho nitamwambia achane nacho hicho kitu mara moja.
Wewe. Bana sikia bana nikwambie bana. Mimi mambo bana mimi bana hayo.
Wewe si uniambie tu kabisa jambo gani sasa ambayo yeye anao, jambo gani mpaka tufanye vitu kama jambo gani sasa ambayo yeye anao?
Nitakwambia siku ya mwisho ikifika.
Wewe bwana unataka kunitia tu mimi kwenye majaribu tu bwana hapo sasa. Sawa, wewe fanya sawa, wewe sawa, nishakuelewa hapo, nishakuelewa.
Lakini iwe siri yetu na usimwambie mtu yoyote mchezo.
Nishakupata hapo. Nishakupata.
Huo ndio ukweli wenyewe, na niliamua kukufundisha kwa vitendo feki ili ujue ulichokifanya sio kizuri. Na laiti kwamba ningekuwa rafiki mnafiki mpaka leo ungemkosa mpenzi wako. Shafi, nilikwambia siku moja nitakupa ukweli kuhusu vitendo anavyofanya mpenzi wako, na huu ndio ukweli wenyewe.
Aweja sana bwana. Shemeji, umenifanyia kitu kikubwa. Yaani mimi nilichokuwa najua kwamba wewe unanifanyia vitu vya kijinga hata kuniharibia mpenzi wangu. Ndio kitu ambacho mimi kwa najua hicho. Lakini umepambana kweli kuonesha ukweli kwenye hili jambo. Mimi nakushukuru sana shemeji yangu. Sina cha kukulipa kabisa. Umefanya vitu vizuri kabisa. Umefanya nipe tano kwanza, nipe baridi, umenitisha sana. Sabra. Sabra, wewe unakosea sana nakwambia. Wewe unafanya vitu vya ajabu kama hivyo sasa kama mtu ungekutana na mtu mwingine usingekuwaje? Eh? Umekutana na mtu ambaye ana moyo wake, mtu ambaye anajua kabisa kwamba wewe ni mwanamke wa mtu na unapenda na mtu. Umekutana na mtu mwingine, mambo yangu mimi unataja taja kila mtu unamwambia, kila mtu unamwambia mambo yetu. Si mambo yetu mimi najituma unamwambia kila mmoja. Wewe kama ni tatizo sasa. Eh? Adui wako wa karibu ndo mtu wako wa kwanza, wewe mtu wako karibu ndo huyo waga na kwa adui nakwambia wewe. Sasa umekutana na mtu mwingine sasa hapo mroho ingekuwa si kwa nikosa mimi nakwambia. Hiyo tabia unafanya sio nzuri kabisa. Achana hayo mambo kabisa. Mambo ya ndani ya ndani, wewe siri tu. Sio kitu cha ndani kitoka kwa marafiki zako. Inakuwa sio vizuri bwana. Mambo ya faragha sio unaongea ongea ovyo bwana.
Mama, naomba mnisamehe, sitarudia tena.
Usirudie bwana wewe. Na usirudie ndio bwana. Ah.